Badalali tumetulia hapa.
Sawa. Sasa nilikuwa na shida mara moja. Tunaweza tukaongea kidogo.
Njoo, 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 njoo tuzungumze.
Nilikuwa niko na shida ya chumba.
Umepata chumba, umepata, inategemea unataka chumba cha design gani.
Nimepata. Nilikuwa nahitaji.
Kuna safe container, kuna chumba chenye singboard, kuna hii yenye gypsum, kuna tiles, kuna kilichopigwa rangi, kuna kilichopigwa plaster peke yake, kuna cha umeme, kuna cha kiza.
Mimi nataka cha umeme.
Na kuna kingine huku unaingia wewe na nguo zako. Unakuta kitanda, unakuta kabati, TV, hivyo vyote vipo, vyote vipo.
Kila kitu.
Watu wameendelea sasa hivi.
Sawa, ila mimi nilikuwa nahitaji single chumba ambacho kinajitegemea chenyewe.
Kipo, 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 inategemea unataka cha shilingi ngapi. Kuna sehemu huku bondeni kipo. Ila paa lake linahamishika 7,000. Kipo cha kiza hicho.
Mimi sitaki cha kiza bwana.
Inategemea wewe, yani mimi nakupa chumba kutokana na hela yako.
Mimi nataka chumba single ambacho kinajitegemea yenyewe master.
Vya umeme vipo, sasa una shilingi ngapi? Ya umeme vipo.
Sawa, sasa inabidi nivione, hauna vyumba tu utaniambia tu, inabidi vionekane.
Basi na twende hivi. Kwa hiyo
Hakinifai kabisa. Chumba yenyewe kidogo kama hiyo. Hakinifai. Nataka chumba kidogo kiwe kikubwa, si unajua? Sababu na vitu una kabati na nini, yaani na korokoro kibao.
Sasa wewe hapa. Wewe sasa mbona unakuwa unanichanganya? Huku umekataa kwa sababu ya gypsum na tiles au kidogo?
Chumba kidogo, tiles hamna, gypsum hamna. Kidogo mtu unapata sehemu ya kukaa kidogo na enjoy hata hali ya hewa ndani. Sasa unaona kibanda hiki.
Kwa hiyo wewe unataka nyumba kujimwaya mwaya.
Yaani kuwe na maji, kuwe na kila kitu. Yaani sitaki kuhangaika maji
Basi twende hivi kwa kina Laza.
kwa kina Laza.
Kwa kina Laza hivi kuna sehemu fulani hivi, kuna sio mbali hivi juu, wewe twende.
Sio mbali sana.
Ina geti kubwa tu. Twende.
Mimi
Oya, wewe jamaa.
vipi tena?
Rasta.
Yo.
Sikiliza. Wewe mwanangu, unataka nyumba ya design gani?
Mimi nataka nyumba yenye quality fulani. Wewe unaona mvua hapa ikitunyesha kwanza na hapa. Sasa kuogelea tena hapa ukienda ukifanya.
Mvua vipi rafiki yangu? Yaani hapa umeona hizi nyasi hizi kama Bernabeu, Santiago Bernabeu, unaweka goli kule goli huku. Una watoto wewe?
Watoto mimi sina. Yaani mimi nataka.
Yaani hapa kama una familia hapa wanacheza gombania goli, ground kubwa hii. Sema sikufichi rasta unasumbua.
Mimi naona kazi ishakushinda.
Hela yangu si ipo.
Kwa hiyo chumba tuna hela yako ipo. Je, tunapata chumba tupate?
Twende hivi, twende.
Ninachokitaka mimi.
Wewe twende. Mimi si ndo dalali.
Wapi sasa?
Twende, twende hivi. Au twende hivi, twende huku. Huku. Sasa hapa afadhali. Sasa hapa wanasema mzee yule anapatikana huku juu ofisini kwake huko.
Okay, sikiliza basi kwanza.
Twende tukamalizana naye huku, yule si mwenyekiti.
Sawa, ni kweli sawa. Sikiliza, nyumba ni nzuri. Lakini yani sikilia kwanza.
Ndio maana nakwambia sasa wewe twende, twende tu.
Yaani inabidi tuongee kwanza. Maana ng'ang'ania. Hii nyumba ni nzuri, lakini nyumba ya kwanza maji inaonyesha hamna. Alafu pia nahisi hata wanadaiwa hawa. Wewe kwanza niangalie mimi jinsi nilivyo kula kukaa nihangaike na ndoo kwenda huko mitanga hapo.
Rasta.
Wewe kama una sehemu nyingine itabidi tu twende.
Rasta unataka kazi ya TANESCO, hutaki chumba.
Hamna. Au mimi kama kazi imekushinda sema.
Hem, twende hivi, twende hivi. Hivi tutapata. Twende hivi sasa, mimi si ndo nakupeleka kwenye vyumba, twende hivi. Hiki cha mwisho.
Yaani mashimo haya kila siku naambia mama fukia. Mpemba.
Jamani.
Wewe, za siku nyingi.
Bwana tunashukuru Mungu jamani.
Zanzibar mpaka da.
Bwana, oh, unajua tena milima ikutani, sisi binadamu lazima tukutane kutane. Yaani hapa nilipo kwanza unajua yani
Au umesikia?
Wewe mngepeana, nisikilize.
Subiri kidogo, nasalimiana naye. Unajua tumemisiana sana.
Mngepeana namba tuwai huku, atakuja atachukua chumba chenyewe kile. Kuna Beni naye kile chumba naye kakabidhiwa.
Kwani mnaenda wapi?
Mimi huyu nazunguka naye naenda kumtafutia chumba hivi.
Unajua hasa
Sasa kuna dalali mwenzangu anaitwa Beni, yule naye nuksi. Unaweza kashangaa chumba kile kampeleka Mama Patricia akakae. Ndio maana nakwambia sisi twende tuwai huku.
Kwani mnaenda kwenda wapi?
Mimi namtafutia huyu jamaa chumba
natafuta chumba.
Ah.
tangia asubuhi nazurura naye.
Unatafuta chumba?
Alafu huyu ni dalali lakini.
Ndani humu. Ndani humu viko hivi vinne, ila sio chumba na sebule.
Umu.
Kama utakuwa unataka chumba na sebule hakuna.
Maji hapo.
Maji, umeme, kila kitu kiko sawa kabisa. Na hakuna anayekusumbua. Luku yako unaweka umeme ukatikiwa ni peke yako. Na bei ni
Uzunguni huko.
Bei gani itakuwa?
ndogo 45,000.
Uzunguni huko hamna shida, hamna shida. Mama anamjua huyu.
Sawa, subiri basi.
Mama anamjua.
Sasa kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Tunaweza kwenda ukalipia ukapaona.
Jamani. Nimezunguka sasa.
Twende, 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 twende tukapaone tu. Twende, twende.
Wewe subiri, wewe unataka unipeleke huku? Subiri kwanza niongee na huyu dadangu kwanza humu ndani.
Wapi?
Wewe naye baadaye tutaonana. Hebu njoo kwanza tuangalie.
Nisikilize kwanza Mpemba, nisikilize na kuwa binadamu. Tumetoka kule kote. Wewe ungepajua bila mimi hapa?
Sikiliza. Sikiliza basi. Kwani wewe kunizungusha kokota yako 5,000?
Mimi hapa napajua na wewe umefika hapa kwa sababu yangu mimi.
Wewe ulikuwa unanipeleka huku.
Mimi hapa namjua hapa uzungu.
Sikia basi, sikiliza kwanza. Shika hii kwanza 5,000 yako. Sawa? Shika 5,000 yako. Mimi niache niende huku.
Mpemba, Mpemba.
Kwani wewe huku umenileta wewe?
Cha mguu kama unakuwa hujapata chumba, lakini chumba tayari ushapata, ina maana mimi natakiwa unipe kodi ya mwezi mmoja. Hii 5,000 kama chumba hujakipenda jamani Mpemba.
Chumba kipi? Kipi?
Si hapo umeshapata tayari?
Kipi? Umenionyesha chumba mimi?
Sasa hapa bila mimi ungekuwa unapajua hapa jamani.
Tuwe tukanionyeshe bwana iko chumba. Achana naye. Mimi nishamalizana bwana. Asante bwana.
Jamani, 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 Wapemba wanapenda kuonea watu au ndo mnatambia albadili?